Nessy! Ni nini? Nessy! Ni nini? Oh my God. Ulikunywa pombe saa ngapi? My dear.
Hey, sasa habari ya kushinda ndio kuingia sasa.
Mambo. Niko poa. Karibu.
Wa.
Karibu.
Niliwaabidhi ako na bidii.
Karibu.
Asante, asante.
Leta hizi. Weke.
Hii hapana.
Utanipea hiyo?
Hii hapana. Na kumenyamaza leo.
Tumetulia tu. Umeshindaje?
Nimeshinda vizuri. Thank you, thank you, thank you.
Karibu. How is job?
Kazi iko mzuri. Ni kama ulijua niko na kiu.
I know.
Kazi imekuwa mzuri. Kampuni inaendelea vizuri. Hata nimesikia nimefurahi kwa sababu mambo mengi yamekuwa yakienda vizuri sana.
Na ule client, ule mwenye ulikuwa unaniambia.
Huyo alikubali. Unajua alikuwa amechukua deposit. Alafu sasa alikuwa amekataa, anasema atarudisha.
Unamaliza kuoga, zitakuwa ready.
Ya, haina shida. Nitaoga alafu lakini kwanza si ni kama ningepata kachai.
Oh, chai no problem, acha nilete.
Eh? Ulete ama unaweza mwambia kama idota kapike chai. Saa zingine wacha kafunzage mambo zingine.
Si lazima, sinamfunza pole pole.
Wacha kapike chai. Kakimaliza kupika chai nikitoka kuoga, nikikunywa chai na wewe uwe ukipika.
Sawa.
Poa.
Acha kwanza nikulete kachai.
Sawa.
Stanley. Ushalala? Amka ukunywe chai.
Nafikiria nimechoka sana leo. Hey. Siku ya leo ilikuwa busy.
Unaonekana mimi hata nafikiri ushamaliza kuoga.
Kuoga gani? Uliniacha nikalala.
Kunywa basi. Uende ukaoge. Hebu kunywa uende ukaoge.
Na sasa nikuulize. Hapa kuna mahali unanicheza.
Kwa nini?
Wezaje kuniletea mikate na ulisema unapika kuku? Ndio kushikilia ama niwe nimeshiba?
Si ya kushikilia tu, sitaki ukue njaa.
Kwanza ni zile za brown. Sikuli mkate, mimi si mjinga.
Utaki mkate?
Ah, hapana.
Saa kunywa chai basi.
Sawa. Yeah, you can't be serious.
Ni nini?
Stella. Ai.
Ni nini?
Stella, unataka kuniua?
Yeah.
Mbona ufanya hivyo?
Nessy! Nessy! Nessy!
Lazima ni mchezo uko nao.
Nessy! Ni nini? Nessy! Ni nini? Oh my God. Ulikunywa pombe saa ngapi? Nessy!
Na?
Stanley, sasa tutafanya nini? Nessy!
Ni nini mama?
Kwani ulikunywa pombe?
Alikunywa pombe wapi?
Hizi ni pombe amekunywa. Na ni wewe.
Mimi nimekuja saa hii sijamuona, unasema ni mimi.
Nani ananunuanga pombe kwa hii nyumba? Sasa tutafanya mtoto nini?
Makosa ni yako.
Makosa ni yangu na nini?
Nikinunua na wewe unafaa kuweka vizuri. Kila kitu.
Sasa niweke wapi?
Sasa niache pombe juu wewe ni careless.
Sasa hata umeketi tu, hata huoni kama ni big deal. Nitafanya nini mtoto?
Ulevi utolewa na nini? Si atalala tu aamke sasa nifanye nini?
Stanley.
Si amelewa umefurahi uliiweka hapo ndio akunywe.
So makosa ni yangu.
Ametoa wapi?
Mimi ushainiona nikinunua pombe? Nani ananunuanga pombe kwa hii nyumba?
Mimi ushainiona nikiweka pombe. Mimi hununua na kuja nao wewe unaweka. Makosa ni ya mtu wa kununua ama wa kuweka.
Nessy, Nessy. Ebu amka. Shika maji.
Sasa unamwamsha ya nini? Wacha alale.
Nessy. Nessy. Sasa ona, hii kazi yote ni wewe umefanya. Na umekaa tu, umerelax. Hata utoe mkono kwa kiti. Makosa umeketi tu.
Kuja mama nikupeleke ukalale.
Sasa hii ni kazi gani?
Nessy yako aje?
Ako poa.
Amelala vizuri? Nidhania utapika uji.
Sipikangi uji ile siku nakuanga nimekasirika.
Umekasirika saa hii?
Wewe ukumbuki jana.
Si hiyo ilikuwa jana. Na umepika leo.
Siku ingine usinihandle hivyo.
Hebu leta mkono. Ai babe. Unajua nakupenda sana. Nilikuwa nimekasirika. Na ulikuwa unani blame. So nilijipata nikikuongelesha venye labda haifai. Na apologize.
Usikuwe unakuja na hizo wine kwa nyumba. Kama ndo zitakuwa shida kwa hii nyumba, wacha tukunywe maji.
Tutakuwa tukikunywia nje, alafu tunakuja kama niwe nikikuja kama nimechelewa.
Hapana, wacha zikae. Wacha tukunywe maji, uji na chai.
Ama tubadilishe pia mahali pa kuzieka.
Hebu kunywa chai usichelewe.
Sasa hii chai ulipika kama umekasirika. Ninaweza nyonga mtu.
Utanyongwa lakini wewe si pia unaona hukufanya poa, but acha hizo stories ziishe.
Lakini si nimeapologize.
It's okay. Niko poa.
Umenisamehe.
I'm good.
Unajua hii maisha ni kukosana, kupendana, kupanda, kuteremka. Hiyo ndio inaitwa maisha. Maisha bila kukosana inaanga ile ladha. Si unaonanga eh?
Hata kama haina kukosana sijui ladha hapana. Kwani tutakosananga every time?
Unaweza imagine tumeishi mwaka mzima bila kukosana, ile vile hiyo maisha inaweza kuwa.
Stanley, wacha hizo stories za jana ziishe. Kunywa usichelewe na kazi. Pesa muhimu kwa hii nyumba.
Sasa hii najua kai sasa kanaweza kuwa kako na hangover kama mtu mzima.
Hebu acha jokes. Hebu acha jokes. Unajua sasa huyu mtoto anaelekea teenager. Hizo pombe kwa nyumba, wine, hata anything, hata hizo zako usilete.
Mimi nilikuwa nimeshindwa jana, kwani umeamua kuniroga? Chai ina taste vitu zingine.
Sasa mbona nifanye hivyo?
Si nilishindwa. Hizo tu pesa tudogo nimeanza kupata, umefikiriaje kuniua? Nishindwa nikashetani kagani kamekuingia.
Oh, Stanley, hivyo ndivyo unaongea?
Jana si saa hii.
So ukisikia story na huko wa mabibi wanauana, unafikiria mimi naweza nikakuua?
Sasa nilishindwa juu wewe ufanani na hawa na kashindwa. Ai.
Stanley, ukufe. Hii pesa yote tuachie nani?
Fanya hivi, huwa tunapikiwa chai huko kazini na naona nachelewa. Unikubali tu nisimalize chai saa hii, manake time naona imesonga. Sawa.
Sawa.
Sometimes kunakuwa na jam sana siku hizi. Hii mkate niipate tu hivyo hivyo. Nitakuja kukula. Ngoja, niletee koti. Koti, koti, koti tafadhali. Bado hajaamka Nessy?
Bado. But ako sawa.
Okay. Thank you. Sijui ni mimi koti imekuwa dogo ama ni mimi nimekuwa mkubwa.
Sawa.
Thank you. Of course, unisindikishe, ndio.
Nakumiss.
Aki, najaribu kuimagine.
Gani tena saa 6 kweli? Sasa kazi gani hii kweli? Gani? Hello, habari? Habari yako? Ah, Stanley yuko wapi? Hajaingia kazini namtafuta saa hii saa 6 hivi, yako wapi? Hajafika saa hii saa 6, yuko wapi kweli? Haingii, hashiki simu. Tafadhali mtafute, mwambie namhitaji hapa. Sawa, sasa hivi.
Nikapata mwanamke fulani kwa barabara.
Mwanamke.
Yes, a lady.
Ehe.
The lady was in need of help. She was sick.
And then
So sasa nikaamua kumsaidia, nikaamua kumpeleka hospitali.
Stanley, surely. Kwani umekuwa ambulance?
Ai babe, huwezi ongea hivyo. Sasa unajua kaa wewe unaweza jipata kwa shida na mtu, mimi nikuwe siko karibu my dear.
Hebu sikiza Stanley, ujue already ume mess up. Cause nimepigiwa hadi na boss. Mi sijui utafanya nini.
Wa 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 wa.
Si ungeita ambulance?
Nimeona missed call yake ni nimeona missed call yake.
Ah, Stanley, yeah?
Hello. Nimeona missed call yake nikasema kwanza, you know you are my first priority. Nikasema kwanza nikupigie then ni mjibu simu yake.
Hebu mpigie kwanza Stanley. You need to be serious.
Ah, haina shida, hata ndio niko karibu kufika kwa ofisi. Wacha hata naweza ingia tu nimwelezee.
Tuna una.
Hata sitampigia.
Next time meet ambulance.
Wacha sawa tu, lakini huwezi ongea hivyo sweetie. Ni nini?
Hebu piga simu kwanza.
It's okay, it's okay. I'm sorry kama basi nimekosea, but I thought ni kusaidia sio makosa.
Ah, Stanley. Hebu mpigie kwanza.
It's okay. It's okay, it's okay baby.
Ti mwanamke. Ah, Stanley.
Ah, wewe saa ngapi hii saa hii kweli wewe waingia kazini saa hii? Saa 6?
Boss, kuna sababu.
Sababu gani wataka kunieleza saa hii saa 6?
Naomba nikuelezee.
Unanieleza nini mwanzo? Eh? Saa 6, tangu lini kaingia kazini saa 6?
Si unajua sio kawaida yangu boss kuchelewa.
Najua.
Naomba nikuelezee tafadhali.
Ah, nipe hiki kiti mwanzo. Nondoa hii nikae chini. Ah. Ongea. Wachana na kiti.
Sawa boss. Nilifanya hivi, unajua kama wewe ni mwanaume tu kama mimi. Kawaida ya mwanaume Nikaenda nikapata mwanamke mahali hapa.
Mwanamke tena? Wakuja kuniambia mambo ya wanawake kazini na waingia saa 6.
Sio kama vile unafikiria boss.
Fanya hivi, rudi uliko toka na huyo mwanamke, kaa pale naye. Sawa? Sawa. Oya, wanisikiza? Toka, toka, toka. Hey.
Boss.
Toka, toka, toka. Toka bana. Toka. Toka, toka. Kaa huko na huyo mwanamke. Hatusaidiani wewe. Bure. Nimesema huyo mwanaume asiwahi ingia kazini hapa siku hata moja hivi. Kabla aingie, hata ukimuona tu pale, mfukuze mara moja. Sawa, sawa. Nimesema hivyo mimi. Mpe virago vyake zote. Kadi ya kazi aache hapo kwa geti. Sawa.
Samahani boss, naomba nichukue data zangu naomba.
Wafanya hapa nini tena kweli? Za nini? Umechelewa, wachana nazo, umechelewa. Toka. Toka, toka.
Stanley, kwani ni saa ngapi? What's wrong? Stanley, ni nini?
Yes. Hey, I am fired.
Stanley. Sasa ona kenye umejiletea surely. I'm very sure ni kuhusu hiyo story ya huyo mwanamke. Sasa hebu ona.
Unajua my dear, sio venye unafikiria.
Hapana Stanley, please, hata ukipata mwanamke ana just please mind your own business. Sasa tutaanza wapi Stanley? Tutaanza wapi? Where are we going to start?
My dear, hata ingekuwa ni mwanaume ningemsaidia tu. Sio venye unafikiria.
Na sijakataa. Stanley, we si ambulance. Si ungeita ambulance. Una risk hata job. Kwani hata ungepiga simu?
Nilikuwa nimechelewa kuita ambulance. It was an emergency.
It's okay, it's an emergency. Hata kazi ni emergency Stanley. Tutaanza wapi?
I think ni mapenzi ya Mungu imefanyika.
Hakuna Stanley, kama unge mind your own business, hii kesi haingetupata. Sasa tutaanza wapi surely? So boss alisema nini?
Unajua my dear, nilipoona huyo mwanamke nilifikiria Mungu anaweza kunifikiria aje kama ningempita.
So Stanley, mi hata sitaki kusikia stori za huyo mwanamke. Boss amekwambia aje? Why were you fired that fast?
He told me I'm late, nimechelewa.
Kuchelewa tu.
Yes.
Just for a few hours you are fired.
Na hakunipatia hata time ya kunisikiliza.
So ulienda ukaambia boss ulipeleka mwanamke mwingine hospitali ama ulimwambia nini?
Nilimwambia vile kulikuwa.
Stanley. Si ungesema kitu ingine, useme kuna kitu important imefanya uchelewe. Si kuokota wanawake kwa barabara.
Unajua my dear, mi sijazoea kudanganya.
So unamaanisha nini? Mimi nadanganya? What are you implying?
Hapana. Si unasema ati ningemwambia kitu ingine, sasa ningemwambia kitu gani? Na hivyo ndio kulikuwa.
Stanley, to be honest, hii story yote hata nothing is making sense to me. Mi sijakumbuka the last time ulienda ukiokota wanawake kwa barabara. Na kabisa if you wanted to help, Ungeita ambulance or something else ama uchukue taxi ama sijui ni.
My dear, don't be heartless.
Not being heartless. It's okay, ulisaidia. Huyu mwenye ulisaidia ako atakusaidia ini. This is the world we are living. Nisaidie nikusaidie.
It's okay. Nitapambana na hali yangu. Whatever the situation.
Sasa tutaanza wapi?
God knows. There is God in heaven. Sio mwisho. This is not the end of us.
Mi hata sijasema ni mwisho.
Ai, sijaifikiria ati kusaidia ni baya. There has never been.
So Stanley, tutakaa hivi mpaka lini? 'Cause me I'm tired. Aufikiri, si utoke ukahustle kama wale wanaume wengine.
Si wewe unaona ninatoka ninaenda nakosa job ninarudi.
So, saa tutakula. Ai, Stanley.
Mambo itakuwa tu mzuri. It's just a short season.
Itakuwa mzuri lini Stanley? Kama hakuna food kwa hii nyumba. Tunaangaliana hivi. Mtoto tutafanya nini?
Sasa ukame ya siku 2 seriously.
Siku mbili, siku mbili. Did you say 2 days? Stanley, 2 days.
Sasa ukikosa kukula lunch na supper unapata, sasa hiyo inakuwa ni ukame. Na sometimes unakosa breakfast, sasa hiyo ni ukame.
What do you call that? Hiyo ni njaa. Hata inafaa kukua kwa news.
Si sometimes hata kuna watu huwa wanafanya body therapy, kusafisha mwili. Sometimes mna skip some meals ndio mwili ikue nini.
So, kukosa food, Stanley, unaita body therapy.
Sa learn to look things positively, my dear.
Positive without food and without money. You know what is the way forward? Because hatuwezi ishi hivi.
Okay, usijali, tutafanya hivi. Don't lose hope.
Usiniambie mambo ya hope. Usijaribu kuleta hope. Hope na chakula hata hazipatani. Hiyo hope umeimba from the day you lost your job until now. And you're doing nothing.
Kindly, kindly, my dear, don't lose hope.
Nothing.
Don't.
Please, mi hata sitaki kusikia hiyo.
I have an idea.
Si utoke uende ukatafute vile wanaume wanafanya na huko nje.
Ai, kule hakuna food.
Sikia.
Sikia njaa sana.
Hata mtoto anasema hakuna food. Nimfanye? Ndo babako. Ni kama hata afikiri.
Ma.
Nini?
So be nice to dad.
Be nice for who?
Dad.
Angekuwa mzuri. Si tungekuwa na food ya kukula.
Sasa naulizaje?
Lakini si amework for so many years.
So, akiwork for so many years, tukae njaa because I'm work for so many years.
Naulizaje? Kaheshima kadogo tu ndiko unashindwa kunipatia.
Si mambo na heshima. Hii ni kitu iko kwa meza unaona. Hata si mambo na heshima. Eh? Na wewe nitakuacha hapa. Sijui kama mtachemsha blanketi ama mtachukua hii meza mkauze. I don't care. 'Cause mi hii maisha siwezani nayo.
Sawa. Sawa, enough.
Mi siwezi kaa bila pesa.
Enough.
Enough what?
Wacha nifanye hivi.
Mi.
Wacha niuze gari. Nikuwekee ka biashara. Eh? Hao ka biashara at least katakuwa kakileta chakula as I look for job na mimi I cater for
Yani Stanley, nowadays unanidanganya kama mtoto.
the other bills.
Nani ajui hiyo gari na kujiwa?
I'm not aware.
Eh? Nani ajui hiyo gari na kujiwa na watu wa loan? Mbona unanidanganya kama mtoto? Mimi hizo stori za aibu dogo dogo sitaki. Mimi huku siko, by the way. I am not here. Jua Kenya mtafanya na huyu mtoto wako, Kenya mtakulanga. I am done.
Na si ulikuwa umenipromise hautainiacha hata wakati wa.
I'm done. I'm saying I am done.
What do you think you are doing?
Dad, kwani mama ako serious anaenda?
Usijali. Kuna kitu moja nataka ukumbuke. Sometimes running away from the problems doesn't solve problems. The way to solve the problem Is facing the problem. In your life, never run away from problems. Usiwahi onyesha shida nini? Mgongo. Face the problem, si ndio? God is always in control. And I hope the same God atamuongelesha na amuonyeshe the right way. Sawa? Everything is going to be fine. Mungu hawezi kutuleta huku duniani alafu sisi tuko na bidii na tukose chakula. Sawa? So, you should know that God is always in control. Sawa? Faith yako isiaienda chini. Unasikia? So, njaa ni dakika kidogo tu. Nikitoka hapa nikirudi, acha aende, usijali. Acha aende. Si umeona hajafukuzwa na mtu? Acha aende. All will be fine. Sawa?
Sawa.
Yeah. It will be okay.
Habari yako msichana?
Nzuri.
Baba yuko? Unanijua mimi ni nani? Mimi ni mkubwa wale wanaokota takataka na tumekujia pesa yetu. Nasema baba hayuko? Hmm? Ako. Muite. Muite haraka haraka ama nikulete wewe. Mimi na Kanjo hatuna difference.
Ah. Yes.
Nzuri sana.
Yep.
Habari ya leo.
Salama salama.
Nini inaendelea bana?
Ah, kuko sawa tu.
Kuko sawa na pesa yetu bado hatujapata. Unanikumbuka mimi ni nani?
Oh. Mtu atakataka.
Miezi 6 sasa inaelekea miezi 6. Pesa haujalipa.
Enyewe hiyo nimejua. Lakini sasa
Na takataka yenyu hapa ndio mingi, vitu zingine hata sijui ni nini. Watu wangu wanabeba wana complain, alafu sasa mshahara haingii.
fanya hivi, nipatie tu just one month.
Hapana.
Nimekuwa na kashida kadogo kalikuwa kamenishika, lakini sasa naona kanaenda kukua so.
One month ni kama mwaka kwa sababu almost 6 months inaelekea. Kuongeza mwezi ingine moja. Watu wangu wanataka kula, mimi pia niko na familia, niko na mahitaji.
Unaona boss, hakuna kitu ya maana.
Usiniite boss. Usiniite boss.
Okay. Hakuna kitu ya maana kama wakati unapata pesa zako zikiwa mingi. Juu ukizipata unaenda unafanya kitu kubwa, kitu ya maana. Sasa hizo pesa nitakupatia zikiwa mingi, pesa utakuwa ukiona ile kitu umefanya.
Hakuna kitu kama hiyo. The more zinaendelea kukaa, the more madeni pia zina accumulate. Hii maisha kuna vitu zingine hazigoji.
Si unajua tujaisumbuana na wewe.
Unajua kama tumbo haijuangi kama nilienda ama sikuenda. Kama wewe ni mgonjwa ama si mgonjwa, kama uko kazi ama huko kazi.
Hiyo ni kweli, lakini tumekuwa tumefanyishana hii biashara muda mrefu na sijai kukukosea. Hiyo ni kweli.
Lakini hapo ni kweli sijakataa. Lakini the moment umefikisha miezi 3 kwenda juu, kuna mambo inaharibika. Pande yangu na pande ya watu wangu wa kazi.
Tufanye hivi basi, usinipatie one month. Nipatie basi 2 months.
Tumalize hii story. Mimi nataka hii koti yako. Lazima inatoka nayo hapa, sitoki bila. Kwa sababu siwezi goja hiyo miezi yote alafu nikuwe nimekuja.
Sasa bosi yangu, huwezi nifanya hivi mbele ya mtoto.
Hapana, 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 hapana.
Huwezi nifanya hivi mbele ya mtoto.
Takataka tukiokota, si yeye ni mmoja wale wanataka. So usiseme maneno ya mtoto. Yeye ni mmoja wale wanataka takataka hapa. Kwa hivyo hata ukitolewa mbele yake haina shida.
Wewe ni mzazi.
Mimi ni mzazi na mtoto wangu ndio ninalilia kwa sababu pia haezi kaa njaa na mimi ni mzazi.
Wewe unaweza taka kufanyiwa vile unataka kunifanya.
Anajua nikitoka mzazi anaenda kufanya nini?
Hiyo nimekuelewa.
Kutafuta.
Si hiyo pesa yake tu, hiyo pesa ya huku na kuomba tu hiyo pesa ya huku ikuwe ni kama vile unawekea huyo mtoto wako saving, zikikuwa mingi utamfanyia kitu nayo.
Basi tuache story mingi.
Na kuomba tu.
Maneno ya savings hiyo nitafikiria next year. Hii ndio nataka kwanza.
Okay.
Dad, nimempea.
Lakini sasa unajua, wacha tumpee tu. Unajua mimi sitakangi mambo mingi. Koti si nitanunua tu ingine.
I hope iko na title deed ndani.
Acha tu.
Hakuna kitu inaweza kuwa. Kama umekosa kulipa miezi 6, huwezi kuwa na kitu ndani.
Nilikuwa nataka kuangalia kuna marisiti nawekaga.
Na ni mzito vizuri. Hii lakini haitatosha hii pesa. Bado tunakujia hiyo ingine. Hii naenda kuuza nipate kulipa watu leo. Sio ati kuna kitu tunatoa kwa hiyo deni. Hata hii kiatu naona kwanza inaweza nitosha.
Fanya hivi, mimi nitakutafutia pesa yako.
Mimi nilikuwa nataka hata hiyo kiatu.
Acha kunihumiliate mbele ya mtoto. Hiyo koti ungeacha tu.
Hii siwezi acha. Kiatu naweza acha lakini hii siwezi acha. Msichana, sijafanya hivi kwa ubaya, ni kulingana na situation vile ilivyo. Hata kiatu ningebeba lakini wacha nimhurumie tu. Sawa sawa.
Si basi ulete hiyo koti juu unakuja kesho.
Hii ndio naenda kuuza. Hii ni ya leo. Hatuwezi enda kulala njaa leo. Hey, my friend.
Hata mtoto akikuongelesha huwezi sikia.
Hapana.
Si ulete koti tutakuja kesho.
Hii kazi ni ngumu. Hii kazi ni ngumu my friend. Wewe unajua venye pesa inatafutwa. Huyu bado hajafikia pale kwa kutafuta pesa. Sasa siwezi tikia kulala njaa na hapa kuna koti mzuri. Kwanza iko na bei mzuri. Najua mahali penye nitapeleka kweli. So nitakujia kesho hiyo viatu.
Sasa dadi, maisha ni gani? Mm?
Usijali. Sawa?
Mm.
Mungu yuko. Eh? Haya yote unaona tunapitia ni yale mtu hupitishwa wakati Mungu anaelekea kukubariki. Ile dhahabu nzuri huwa inapitishwa kwa moto. Sawa? Huenda kwa miaka yako hautaelewa mambo ninayokuambia, lakini ukifikia miaka yangu utakuja kujua niliyokuwa nasema. Dhahabu nzuri huwa inapitishwa kwa moto. Okay? Yes, he's preparing us towards the next glory. Sawa? Let's go. Usijali, wacha kulia.
Oh, wow. What a beautiful lady.
Hello.
Hello, how are you?
I'm good, thank you.
Oh, welcome.
Thank you. I'm sorry to just come in with a short notice. My name is Stella, wife to the former managing director.
Okay, welcome. So how can I help you?
So it's a little bit personal, but I said I won't ignore. That's why I've come. It's about Stanley,
Who's Stanley?
your former managing director,
I don't understand. I don't even remember any kind of employee by the name Stanley.
the one that was just fired recently.
Okay, I'm listening. I don't know him, but okay, I'm listening.
Okay, he's suffering.
What kind of suffering?
Lack of job since you fired him.
Okay, lady, as much as beautiful, you're very beautiful. I understand you're very beautiful and okay, anyway, this is a business premise. Okay? So what are you buying or selling? And how can I help you?
Okay, I am selling that idea to you.
Wow, you know what? I can see sasa tunaelewana na wewe.
Okay, thank you.
Afadhali nikusaidie wewe kuliko yule Stanley watajataja hapa.
Aje sasa?
Nafikiria twende Zanzibar.
What?
Maybe you can sell me those ideas from Zanzibar.
Just like that to Zanzibar.
Ah, come on. I hate ideas being sold right here in the office, all surveyors.
All right.
Yeah, so how about a trip to Zanzibar, you know?
I like it.
Yeah, so maybe I believe you will be okay with that. Na haukosei mtu yeyote pale nyumbani, au sio?
Hapana.
Ah, sawa basi. Sasa tutafanya hivi. Nataka utoke pale uende pale reception, eh? Umwambie Mercy akupe hiyo checkbook yangu nikuandikie pesa, a good amount. Eh?
Yangu.
Yes.
Wow. Okay.
Pesa ambayo itakusaidia ukitoka hapa unaweza nunua vitu mbili tatu za nyumba ama zako pia. Unajua hii urembo sio rahisi kutunza.
Thank you, thank you. Hata imekuwa it's a while since I went out.
Yes. Oh, what kind of men do you date?
My bad.
Don't worry, but here's the thing, eh? I'll do just that, eh? So kindly ask Mercy to give you the checkbook, then come back with it, and maybe we'll keep in touch, right?
All right. Wow, thank you so much.
Haina shida. I understand.
All right.
Yeah. Oh, don't forget to drop your number.
I will.
Reception, okay?
All right.
Mali safi. Ah! Kweli Stanley amechelewa. Amechelewa hapa, mimi nacheza kama mimi. Wow.
Sasa mama. Sasa unataka kunihug? Mama, uko aje?
Si vizuri sana.
Hebu kuja. Hebu ingia. Keti, keti mama. Baba ako wapi?
Si ameenda kutafuta kazi.
Uko aje mama? Hauko poa? Si unajua sikukuacha juu ya kupenda mama. Si unajua nakupenda?
Mm.
Kuna shida yote?
Mm.
Gani?
Si juu siku hizi mtu kwa kuli.
Sasa wanaume wengine ni wanaume wa aina gani? Useless men. Mtoto ako kwa nyumba na ako tu njaa. Wanaume hata sijui ni takataka ama ni nini. Anyway mama, sitaki kukasirika lakini baba yako. Hebu fanya hivi, hii pesa, eh? Hii pesa na usionyeshe baba yako na usimwambie hii pesa ni yako. Utumie for 2 weeks. Sawa? Unasikia mama? Mimi sitaki ukae njaa. Kwa hivyo after 2 weeks na kukujia hii pesa, ujitayarishe uende ununue ile kitu unataka. Unanisikia? Kwa sababu hapa nimeona huyu baba yako hakusaidii in anything.
Eh.
Unanisikia? Sasa kama sahi hayuko, ameenda kutafuta kazi. Eh? Hii kazi inapatikana saa ngapi mtoto akule? Eh? Sitaki kukaa ni kama nakupigia makelele mama. Lakini baba yako ni kama sioni kama anatilia maanani. Unanisikia? Kwa hivyo hii pesa ufi
Ficha.
na hujaniona huku. Umenisikia mama?
Mm.
Unanielewa? Sawa. Mimi nimeenda. But ukitaka anything, mi niko hapa nitakuletea. But wewe ujipange 2 weeks nafanya nini? Nakuja. Unanisikia? Bye mom. Nakupenda.
Coming.
Sawa?
Bye.
Kuja ufunge mlango. Bye.
Aya, Dad.
Yes.
Welcome.
Asante. How are you?
I'm fine.
Habari ya kushinda.
Nzuri.
I can see uko sapa.
Mm.
Hey, okay.
Yes.
Mom must be around.
Mom.
Yes.
Mm-mm.
I can feel her presence.
No.
Alikuja akaenda ama?
Hajakuja huku.
Na hizi vitu za kupika na hii chakula yote na hii gasi imetoka wapi?
Si ni Good Samaritan tu.
Good Samaritan.
Mm.
When I'm not around.
Mm.
Na Good Samaritan amekuja amefanya hii yote.
Eh.
Are you sure your mama hajakuja huku? Hayuko huku? Hayuko kwa bedroom?
Hajakuja huku hata.
Who is this?
Ni Good Samaritan.
I smell a rat.
No? Kuna raha tu. Dad, enda ukaoge. Nitakuwekea chakula ukishamaliza kuoga na tuongee.
Utaniambia ni nani?
Eh.
Okay.
Bye. Nakupenda kuliko kila mtu.
Sawa, thanks.
Habari yako?
Mzuri sana. How can I help you?
Who is your boss?
My boss is not allowed. The current boss.
What do you mean?
Yeah, my boss ako safarini.
What?
Hayuko sahi.
Hayuko kwa ofisi?
Actually, ameenda kwa wiki moja.
Yes. Si niko kwa ofisi. What do you mean nimechelewa? It's only 10 minutes. What? Atukaenda na mwingine? Are you even serious? What? Please tell me you're joking. Yaani uko serious ushaenda? Wow. I'm so stupid. Your boss is so stupid.
Nataka kuenda dad.
Mama. Sasa kuna mahali nimeitiwa appointment na ndio nataka kwenda. Si unajua gari saa hii sina. Ndio sababu nimetoka mapema ndio nisichelewe.
Sijali. Mungu atakusaidia upate pesa mingi ununue gari ingine.
Kabisa kabisa. That's a strong.
Na kama utapata ingine, nita work hard nikubuyie.
Thank you. That's a very strong faith. Mimi nakupenda juu ya kukuwa na faith iko juu. Nilikwambia ukue kama mimi, sawa? So nilikuwa nataka niende nikimbie, niende nipige interview. I'm very sure niko na high hope Mungu atanionekania. At least nipate job.
Kuombea.
Si ndio mami? Sasa juu sina gari, nitaenda haraka haraka ndio nisichelewe. Alafu my instructions, hii mlango usifungulie mtu, hata hiyo gate. Sawa? Wewe kama kuna kitu unaenda kuchukua, uchukue urudi bio na ufunge, sawa?
Sawa.
Maadui ni wengi kama saa hii, sawa? So I have to leave.
Ngoja. Acha nikupe hii fare. Imetoka savings zangu.
Oh, thanks mami, thanks mami. You are such a wonderful girl, eh? Mungu akubariki.
Amen.
Na nilikwambiaga kusave ni mzuri. So unaona itaniokolea. Wacha nikimbie. I know how will behave, si ndio?
Sawa.
Take care.
Good day.
You too.
Yes.
Nakuulizaje msichana, mbona ninagonga gonga na ufungue mlango?
Dada aliniambia nisifungulie mtu.
Na kama alikwambia usifungulie mtu, alikuachia pesa za nyumba? Kama hajakuachia, basi itabidi utoke nifunge nyumba yangu.
Mimi ndio mwenye hapa. Ukitaka niite landlady. Na kwa sababu baba yako halipi nyumba yangu, itabidi utoke. Alikuachia pesa? Basi itabidi sasa utoke, kwa maana nataka kufunga nyumba. Hamwezi mkakaa nyumba yangu na hamulipi.
Akisifunge. Dadi anakuja kulipa.
Amekuwa akinidanganya.
Mwongoje.
Na sasa kwa sababu nimechoka, sasa itabidi umngojee huko nje tafadhali.
Lazima akuje leo.
Hata kama atakuja, akikuja mtanitafuta.
Nitakupatia.
Atajua mahali atanipata. Kwa hivyo tafadhali toka tu.
Ngoja tu akuje, anakuja.
Fanya hivi, toka tu roho safi msichana yangu, kwa sababu hapa kama halipi sasa hakuna kuongelelea. Wewe akikuja atanipigia simu, nitakuja na nitafungua nyumba. Sawa sawa, kukiwa na pesa. Sawa.
Si ameendea pesa.
Atakuja, akikuja nitakufungulia. Sasa wewe kuja tu.
Lakini ngojea kwanza, si ngoje utakuja jioni.
Sasa unajua hii, usilie jamani, ngojea baba yako na utamngojea hapo nje. Hebu toka.
Ngojea kiasi.
Tafadhali toka. Nataka kufunga nyumba. Toka tu.
Lakini Moishe usifunge.
Toka tu kwa sababu sasa hii mimi nimengojea sana. Nimengojea sana.
Usifunge.
Unajua sasa hata ukilia, sasa hii tumekaa sana bila tukisumbuana na baba yako. Please, toka.
Moishe, please usifunge.
Toka nifunge. Hebu toka nifunge nyumba yangu.
Mary Johnson. Mary, this is good.
Yes. Thank you.
Your CV is recommendable. This is good.
Thank you.
What I'll do, I'll go through it again, then I'll give you a call.
Thank you.
Yeah. Okay, you're welcome. Next.
Yes, how are you?
I'm very fine.
I have a seat.
Yes, you may. You look familiar. Have we met?
Hata mi naona hivyo. It's like you have met somewhere. Inaweza kuwa ni wewe nilisaidia kwa barabara siku moja asubuhi nikienda kazi, ukiwa mgonjwa nikakupeleka kwa hospitali. Can it be you?
Stanley.
Eh.
Hi Stanley.
I'm fine.
Wa, nimekutafuta.
Yes.
Kwani ulibadilisha namba ama what happened?
It's me. Nilifanya hivi kwa hospitali wakaniuliza ile namba, wakaniuliza namba yangu wakati walikuwa wanakureceive.
Huh.
So I wrote the number in a hurry after kurealize nimechelewa. So ile namba nilipeana hata na I think nilikupatia labda ilikuwa na makosa kidogo.
Wow, I'm so happy to see you. How have you been?
Quite well, although hiyo siku ndio nilifutwa kazi. Manake nilifika kazi kama nimechelewa kwa vile sijui vitu zingine unajua huko unafahamu kabisa. Kabla wa kureceive pale walinikalisha sana kwa reception. Na singetaka nikuache, maybe nilikuwa naogopa ninaweza kukuacha then they abandon you.
Oh.
So in that process mimi hata simu nilikuwa nimeacha kwa gari. So nilikuwa nimepigiwa simu sikuwa naisikia. Nilipofika kazini nikafutwa kazi.
I'm so sorry. I'm so, so sorry.
So nikadrop karatasi zangu huku. In fact hata nimeingia juu I believe kuna makaratasi zangu ziko huku. Nilikuwa nakuja interview.
God, Stanley.
Yeah, Stanley.
Na unajua niliziona na nikazieka tu kando.
Okay.
I'm so sorry.
It's okay. That's life.
Na sababu wahenga walisema ama Waswahili walisema tenda wema nenda za.
Nenda zako.
So Stanley, from today you're hired.
Yeah. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you, madam.
It's okay.
Thank you. I have suffered a lot in the name of helping, lakini nikaambia Mungu, manake yeye ndio alinipatia hiyo spirit ya kusaidia.
I know.
Even if it will cost me my life, I will never regret vile nilifanya.
Hey,
Na lakini sikuwa nafikiria kuna wakati itafika. Kwanza tu nikuone na nione uko healthy.
I'm healthy as you can see.
Na nikuone na nikuone ni wewe.
I thank God.
Hata si karibu sura nilikuwa ni karibu nikusahau. Nimefurahi sana.
Hey, vile ulinifanyia, I've looked for you, nimejaribu kupiga hiyo namba mpaka I gave up, but I thank God.
Haki, asante, asante.
Maybe leo ndio ilikuwa siku Mungu alikuwa amepanga leo tuonane.
Sure, this is the day that God planned.
So from today you're hired. On top of that, I know you've suffered.
Thank you. I'm handled. I have.
I know you have bills to cater for.
Sana kwanza, ni kama unaniona kwa roho ndani.
So what we do, I know, I know, I know. Najua mtu akipoteza kazi vile mambo inakuanga.
That's true.
So I think I'll give you a check.
Oh, thank you.
Itakusaidia kucater for your bills.
Aki, nitashukuru. Nitashukuru.
Na since ulinisaidia na ukachelewa ukafutwa sababu ya kunisaidia, what I'll do, nitakutumia link kwa this email.
Yeah. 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 Yeah.
It's active, the email.
Yeah, it's active. Only that sina pesa ya bundles lakini nitaenda nitafute niweke bundles.
Nitakutumia. Don't worry, from today hiyo mambo yote hiyo we'll sort that, eh?
Thank you, thank you.
So what we do, kuna link nitakutumia kwa your email, then I want you to be working online. So you'll be working from home.
I'll be working from home.
Hakuna mambo ya jam. You'll be working from home
It's unbelievable. Yeah.
from today.
Yes.
So I think enda hapo kwa my secretary, then kuna kitu nitamtumia ujaze that nini.
Yeah. Okay. Okay. Naweza nikakuandikia namba yangu tena sasa isipotee.
Yeah, just write it here.
Just for juu email tu ndio uko nayo. Sasa I can write here.
Yeah, just write it there. Hey, I'm so happy. I'm so, so happy. I'm so, so happy.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
You're welcome. You're welcome.
I'm happy to see that you are healthy, smiling. I didn't know you have a big farm like this.
I thank God.
I didn't know.
Unajua nayo ugonjwa, ukipatwa na ugonjwa, haitambui kama uko na nini ama nini.
Thank you. I will work hard to make this company successful. Utajionea tu.
It's okay.
Hata umeona rekodi zangu.
Welcome to this company.
Thank you, thank you.
Let me send my secretary something on her email.
Okay.
Just wait there.
Okay, thank you.
Yeah.
Thank you, thank you.
Okay, you're welcome.
Hello? Nimepata missed call yako. Yeah, I'm returning your call. Who? Uh-huh. You found a piece of paper with my number. Uh-huh. With the kid. Uh-huh. Ulikuwa unapiga kutoka hospitali. Uh-huh. Who was sick? Uh-huh. Uh-huh. Sasa ni hospitali gani nikuje? Ati nimechelewa. Unamaanisha nini? Amekufa? Nilikuwa naulizaje? Inaweza kuwa ni wewe umenifungia mlango. Eh. Ati na ukarusha mtoto wangu nje. Isikuwe ni wewe umeleta hii mess yote. Hmm? Unasikia mtoto wangu? Sasa unaongeaje? Ati kwani kalijinyonga? Sasa unaongeaje na wewe ni mtu mzima? Hebu kuja unifungulie nyumba, niko na pesa zako. Mtoto wangu amepatikana na accident. Nikuja unifungulie nyumba, nikupatie pesa zako. Saa hii. Na ukuwe na roho ya utu. Unawezaje rusha mtoto nje? Why Nessy? Why Nessy? Naomba Mungu tu ukumbuke yale mazuri nimekuwa nikifanya. I know I don't deserve to suffer. Nitaishi tu kukutrust wewe tu Mungu. Najua yote ni majaribu. Najaribu kufanya hii kazi haifanyiki, hata kama naifanyia kwa nyumba bado haina starehe.
Stanley, how are you?
Yes, madam. I'm good, only that I'm still mourning.
I know you might be wondering why I've called you here.
Exactly.
When I hired you, we agreed that you'll be working from home.
That's true.
Ah, na kuna kitu nataka kukuambia.
Yes, please. I hope you are not planning to fire me.
No, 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 no. I have some disturbing news. I don't know how you'll take it, but because you're working for me, I must tell you the truth.
Okay.
By the way, Stanley, you've proved to be a hardworking person.
Thank you so much.
Every day I see your reports, they're good.
Now, 15 years ago, I bought a child. Niliuziwa mtoto by some two nurses illegally. And I've raised that child, a very beautiful girl,
I can imagine.
until the day you are here,
Yes.
everything changed.
How?
I know you've been mourning your daughter,
Yes. Yes.
and
I miss her.
I've done my investigations because that day when I went home,
Yeah.
nililetewa mtoto.
Now your daughter.
Yes.
Okay. She was okay.
Let me take you back, eh?
Okay.
Yule mtoto niliuziwa by the nurses.
Okay.
They were twins.
Okay.
Waliiba mtoto when the mom was unconscious. So the girls were twins.
Okay.
Ndio nikaletewa. Now when I went home, ile siku ulikuwa hapa, when I hired you, as usual, the way we greet each other with Stacy.
Yeah.
Her name is Stacy.
I can imagine how my Nessy used to run to me, hugs me, daddy, blah, blah, like that. Yeah.
The same as Stacy. Mami, mami, umeniletea nini? But that day,
Yeah.
she looked a bit confused and zile nguo nilikuwa nimemwacha nazo asubuhi, the hairstyle was different. Tukaongea. I realized she's not Stacy.
So her sister traced where Stacy used to live.
Yeah. This one I'll pick after. Sorry for that time.
Okay, it's okay. It's okay.
She was not Stacy. I've done a thorough investigation. I went to the morgue.
Morgue. Why? Why to the morgue?
Stanley, the child who is in the morgue is my daughter, not your daughter.
How can my daughter be your daughter? Okay.
Okay.
You mean Nessy
I know it's hard for you.
is alive?
I know it's hard for you. But I've told you, and I'm so sorry. I'm so sorry for what happened 15 years ago.
Okay. You mean the child who is in the morgue?
That is my daughter.
I'm the father, but she's your daughter.
Yes.
Where is Nessy?
She's here. I will call her.
Nessy is here.
Yes.
It's unbelievable. Nessy is alive.
Yes.
She's alive and Stacy.
I would like to see Nessy.
And Stacy is the one in the morgue. So
I'm sorry. I'm sorry.
don't be.
I'm shocked to hear that
Don't be, because I'm
I had another daughter.
the one who caused all this. I paid the nurses because I realized I can't have kids.
May I see Nessy? Kindly.
Yeah. Nessy! Nessy!
She's the one. She's the one. And why didn't you call all that time?
Nilikuwa najaribu, lakini vile nilikuwa kwa njia, nipatana na msichana mwingine, akasnatch my paper. Nilikuwa nimeandika phone namba yako.
Usijali, usijali, usijali. I know you are a good girl. Hujakosa kunipigia. I missed you.
So much.
Oh, you're still alive. She's the one. This is my daughter.
Is my dad.
She looks so much like Stacy.
How is auntie? They look the same.
Yeah. Identical.
You know, when I went to the morgue, I saw as if it was her. They look the same.
Yeah. I'm so happy.
Why are you crying?
She's happy. She's happy. She's happy. You know, I'm also happy to see you.
I'm just happy. You've reunited with your father.
It was hard.
I'm just happy. Okay, we do this, eh?
Yes.
Come tomorrow at around 9.
Okay.
I want to have a talk with you.
It's okay, I'll come. Thank you. Let's go home, mommy.
Bye, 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 Nessy.
Bye. Okay.
Bye, Stacy.
Nilikuwa nimekumiss.
Sana. Wow.
Nikamiss cooking yako.
Umeona venye nimenunua vitu nyingi huko?
Kabisa.
Sasa tumebarikiwa, nimerudishwa job ingine huko kwa huyo auntie. Si ni mzuri?
Kabisa.
Huyo auntie mmekaa naye siku hizo, muona ni mzuri. Amenirudisha job.
Oh, Stanley. Hi.
Yes, madam. Hi.
I'm so sorry for keeping you waiting.
It's okay. It's okay. Don't worry. Welcome.
Unfortunately, thank you. I have some bad news. But
Again.
Anyway, the reason why I told you to come today, nimekaa chini nikaonelea because my Stacy,
Sorry.
it's okay. It's okay. Ni yeye nilikuwa nimeandika as a beneficiary kwa hii kampuni.
Okay.
And I'm coming from the hospital. Unfortunately, daktari ameniambia some disturbing news. Amenipatia some disturbing news. Sikukuambia. I'm ailing. Na
I'm sorry.
I think the time ulinipeleka hospitali ndio ilikuwa inaanza. Unfortunately, nilichelewa kwenda kupata matibabu mapema. So the doctor has told me I have only 100 days to live, even less. And because Stacy ni damu yako, alikuwa damu yako, I've decided to leave this company to Nessy. And because I know she's a minor, she's only 15 years old, you'll be the nominee. And because you've proven you can be able to handle everything here, I know even if I'm not there, my company is in good hands. So when Nessy turns 18 years, this company will be hers.
You are not going anywhere. You are not dying. You are not dying.
I wish it was like that.
Life is full of twists.
Nesi. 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 Nesi.
Ni nani?
Nesi ni mama, hebu fungua.
Ma'am, mkuja kufanya?
Eh? Si nimekuja kukuchukua mam twende.
Ati mimi?
Eh, na hata niko na gari hapa nje twende mam. Ni nini?
Msiendi naye pahali.
Nesi. Hebu fungua twende kabla babako akuje.
Mi siendi pahali.
Nesi, kuwa serious. Nesi, akifungua niko na lori hapa tubebe vitu twende.
Eh? Mi siwezi itikia ubebe vitu za dadi pahali.
Fungua twende mami.
Oh.
Sasa mbona unakataa?
Acha hata kwanza nimpigie simu.
Ati umpigie?
Akuja na polisi kwanza.
Upigie baba yako?
Eh.
Kwani uko na simu?
Si ndio?
Kwani siku hizi mko na pesa?
Kabisa.
Usimpigie simu.
Kwa nini?
Fungua nikwambie, fungua tuongee basi sitabeba vitu.
Si nimekwambia alisema nisifungulie mtu hata kama ni nani.
Nesi, mimi ni mama yako.
Eh.
Kwani mimi naweza kufanyia kitu Nesi? Mtoto wangu mwenye nimezaa.
Siwezi fungua.
Nesi. Nesi.
Bye.
Yaani hutafungua.
Sasa mam, nimekuita hapa. Najua ulikuwa na kazi zako huko kitchen. Kuna good news nataka kukupatia. Yule auntie,
Which one?
si Lady Boss yule tulikuwa huko kwake jana, si aliniambia niende leo?
Oh, eh.
Si nimetoka huko? Ameniambia amekupatia hiyo kampuni ikiwa yote.
Mimi?
Wewe.
Usitume ni faint.
It was dedicated to her daughter. Unfortunately aliaga.
I'm so sorry for her.
So hiyo siku umekaa huko alikupenda sana. Akaona akupatia hiyo kampuni. Haki, considering yale tumepitia mami.
Ukimpata kesho, mwambie thanks.
Haki. Nitamwambia. Hata mimi nilifurahi mpaka karibu nikatalie kwa hiyo ofisi. Eh?
Kweli?
Hata nilikuwa na shida vile nitakuletea hiyo message because mami, haki ukiimagine mahali tumetoka. Si tumetoka mbali mami. Haki, I thank God. Alafu tutakuwa tukiombea huyo Madam Boss. She needs a very special prayer.
Kwa nini?
Ako na some issues, ni mgonjwa na tunahitaji kumuombea sana.
Sawa.
Kila siku asubuhi saa 7, any time, any hour tumuombee, si ndio? Yeah, because it's a very serious sickness. Sawa mami?
Okay.
Yeah, na venye daktari amesema only prayers will help. Sawa?
Sawa.
So you go finish what you are doing, ukuje tuombe. Tuanze saa hii, si ndio? From today you are my
Boss.
Thank you.
Thanks.
Sawa mami.
Nitamwombea.
Okay, mami. So, if I may ask, are you happy with the house?
Yes.
Imekufurahisha kabisa?
Kabisa.
Eh. Along the way, as we were coming, did you spot any school?
Nimespot mbili.
So, nikikutafutia shule hapo karibu, alafu tuhamie huku utakuwa comfortable.
Lakini mama sijui.
Mom ndio, you know she's all the cause of this. So najua amekuudhi lakini usimchukie, ni mama yako. Those some things we are forced by circumstances kufanya, si ndio? So situation itafanya tu tuhame. Eh? And since you requested, I want to make you happy. Na ndio hata masomo yako isikuwe affected. Si ndio? Na venye unafanyanga performance yako, you perform good, so hujai niangusha na mimi sitawahi kukuangusha.
Sawa.
So tutajaribu tuone very soon vile tutahama, si ndio? Sawa? I know now you are happy, my boss.
My boss.
Si ndio? Si nilikwambia wewe ni my boss? Hmm?
Zave hiyo kitu inatumanga ni shy off.
Lakini ni Mungu tu alikupeleka to that glory. So I have to call you my boss.
Usiniite hivyo.
But don't forget you are my daughter. Si ndio? Alafu mami, hao watu wenye wanahamishanga vitu unawajua?
Ah.
Eh?
Najua tu mmoja wao.
Hatuwezi at least tukawaita badala ya hizi stress. Unaonaje? Niwapigie?
Sasa ndio wamekuja.
Tu wamekuja? Unataka?
Nini kinaendelea hapa Stanley?
Kwa nini?
Mnahama?
Hapana. Umechelewa.
Please. Sasa mnaenda wapi bila mimi?
Ukakufa na njaa. Si tumeenda kukufa na njaa. Umechelewa.
Mom, please. Si mnisamehe.
Si umwambie amechelewa. My dear, sweetheart. Umechelewa. Usibebe kitu huku. Kama umekuja na lori. Kwani ulimpigia? Sio tupigie wakuja watuhamishe, sawa? Hello? Hello? Ndio. Huko ndio nilikuwa napiga kwa sasa. Unajua house 048 Weston. Tunataka kuhama tuende Viewpoint. Nika vitu kaza lori ya mguu 10, kuja na mguu 10. Hatuja arrange, ni package yote ya kupanga nini hivyo. Kuja na boxes, kuna zile meza sensitive. Na vitu zingine TV ya. Okay. What time? Okay, tutaenda tuwagojee huko, nyinyi mtaleta tu vitu. Funguo tutaacha. Sawa. Okay. Asante sana Bwana Derrick kwa chai na hata kwa kuniita huku.
Karibu sana.
Ningependa tu kujua ni kwa nini umeniita huku.
Okay, sasa Bwana Stanley, mwanzo kutoka utoke humu, biashara nimepata hasara mingi sana wajua. Sasa mimi nakuita hapa ndio angalau urudi kazini, manake hasara imekuwa mingi sana. Ulikuwa unanisaidia sana na hii kazi yangu.
Kwanza pole sana kwa hiyo hasara umekuwa ukipata hapa kazini.
Shapo.
Ingawaje ulimwengu hata duniani kumekuwa kuna shida ya kibiashara. Jambo la pili, nilipata kazi mahali pengine. Sasa sijui itakuwaje kwa sababu pale sijakosewa na sijui ninawezaje kuacha kazi huko ndiposa nikuje nifanye kazi yako.
Unapewa pesa ngapi huko?
Okay. Kule aliamua kunipatia maradufu ama mara mbili zaidi ya vile ulikuwa ukinilipa.
Nitakupa mara tatu ambacho anakupa.
Hiyo ni jambo nzuri, lakini sasa shida ni kwamba kampuni yenyewe ni ya mtoto wangu.
Unajua hata kama ni ya mtoto wako, sio lazima ati utafanya kazi na mtoto wako. Manake hapa wasikia nilikuwa na saina napata shida manake ya huko. Hivyo hata ukipata pesa zingine humu kando na mle, utaleta pesa mingi huko nyumbani kwako.
Unajua Bwana Derrick, kazi ya mtoto wangu ni kama tu kusema ni kazi yangu. Vile vile tu hii ni kazi yako. Na mimi niko na kazi yangu sasa, niko nayo sasa nasimamia.
Sielewi mbona unafanya iwe ngumu, na wajua pia najuta kweli, najua pale sikukusikiza, lakini sasa mbona sasa iwe hivi?
Bwana Derrick, hapa naona kwamba ni kama nikisema tu kwa unyenyekevu, umechelewa.
Sielewi, lakini siwezi sema nimechelewa. Manake tu ni muda tu miezi tu kadhaa hivi imepita tu.
Nimekupa nafasi ya kukusikiza, lakini umechelewa.
Usikuwe hivyo bwana Stanley. Tumetoka mbali, mbona wafanya hivi kweli?
Naomba kuondoka.
Nisikize, takupa mara 4 anachokupa yule aliyekuajiri sasa hivi.
Msingi ni kwamba umechelewa. Naomba kuondoka. Shukran.
Sawa, asante.